سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي. شمر وكن للعلم دوما طالبا لا تيأسن ففيه عذب المنهل. يا أمتي عهدا بأن أتعلما فعلو شأنك بغيتي ومؤملي بالعلم نبني يا أخي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا ومعهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وافتح لنا أبواب العلم والفهم يا كريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سمين سجانا. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wasiwaku, na kupiga mswaki. Wa shurbu asali, na kunywa asali.
Wa aklu lkunduri, na kula kunduri pefu. Wa aklu lkunduri, na kula kunduri, maa sukari, pamoja na sukari. Wa aklu 21 zibibatan, na kula zabibu 21 hamraa nyekundu, kula yaumin, kila siku, ala riqi, juu ya ute. Yurithu lhifdha, hurithisha kuhifadhi. Wayashfi, na hupoza, min kathirin min alamradhi, kutokana na maradhi mengi, wal asqami, na magonjwa. Wa aklu ma, na kula kile ambacho yuqallilu albalghama, huifanya kidogo balghamu, warutubati, na vitu choevu choevu, yazidu, huzidisha, fil hifdhi, katika hifdhi. Wa amma ma yurithu nisyana, na ama kinachorithisha kusahau, falmaasi, ni maasia, wa kathratu dhunubi, na madhambi mengi, walhumumu, na hamu, walahzanu, na huzni, fi umuri dunya, katika mambo ya dunia, wa kathratu lashghali, na wingi wa shughuli, walalaiqi, na vifungamanizi, wa kullu ma, na kila ambacho yazidu, chazidisha, fil balghami, katika balghamu, yurithu nisyana, hurithisha kusahau. Waqad dhakarna, na hakika tumetaja, annahu, kuwa hakika ya amri na shani, la yanbaghi, haitakikaniwi, lilaqili, kwa mwenye akili, an yahtamma, afanye ihtimam, li amri dunya, kwa jambo la dunia, liannahu, kwa sababu jambo hilo, yadhuru, la dhuru, wala yanfa'u, wala halinufaishi. Wa humumu dunya, na hamu za dunia, la takhlu, hazitafaraghi, ani dhulmati, na giza, fil qalbi, katika moyo. Wa humumu lakhirati, na hamu za akhira, la takhlu, hazitafaraghi, ani nuri, na nuru, fil qalbi, katika moyo. Wayadhharu, na yadhihiri, atharuhu, athari yake, fi salati, katika swala. Wa hamu dunya, na hamu ya dunia, yamnauhu, yamzuilia yeye, anil khairi, na khairi. Wa hamu lakhirati, na hamu ya akhira, yahmiluhu, yambeba yeye, alaihi, juu ya hiyo khairi. Walishtighalu bisalati, na kujishughulisha na swala, ala alkhushu'i, juu ya unyenyekevu, wa tahsilu lilmi, na kujipatisha ilmu, yamfi lhamma, huondosha hamu, walhuzna, na huzni. Kama qala sheikhu, kama alivyosema shekhe alimamu Imamu Nasr ibn al-Hasan, Nasr ibn al-Hasan al-Mirghinani, aliyenasibika na al-Mirghinani, fi qasidatin lahu, katika kasida yake asema: i'tani, jipotolee, Nasr ibn Hasan, ewe Nasr kijana cha Hasan, bikulli ilmin, kwa kila ilmu, yukhtazan, inayowekwa katika hazina. Dhaka alladhi, hilo ndilo ambalo, yamfi lhazan, huondosha huzni, wa ghairuhu, na isiyokuwa hiyo, la yu'taman, haiaminiwi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wasiwaku, na kupiga mswaki, wa shurbu lasali, na kunwa asali, wa aklu lkunduri, na kula kunduri, maa sukari, pamoja na sukari, wa aklu 21 zibibatan, na kula zabibu 21 hamraa, nyekundu, kula yaumin, kila siku, ala riqi, juu ya ute, yurithu lhifdha, hurithisha kuhifadhi. Wayashfi, na hupoza, min kathirin min alamradhi, kutokamana na maradhi mengi, wal asqami, na magonjwa. Wa aklu ma, na kula kile ambacho, Yuqallilu albalghama, hufanya kidogo balghamu, warutubati, na uchowevu. Yazidu fil hifdhi, huzidisha katika hifdhi. Wa amma ma yurithu nisyana, na ama kinachorithisha kusahau, falmaasi, ni maasia, wa kathratu dhunubi, na wingi wa madhambi, walhumumu, na hamu, walahzanu, na huzni, fi umuri dunia, katika mambo ya dunia. Wa kathratu lashghali, na wingi wa ashghal, walalaiqi, na vifungamanizi, wa kullu ma yazidu, na kila kinachozidi, kinachozidisha, wa kullu ma yazidu, na kila kinachozidisha, fil balghami, katika balghamu, yurithu nisyana, hurithisha kusahau. Waqad dhakarna, na hakika tumetaja, annahu, kwamba hakika ya amri na shani, la yambaghi, haitakikaniwi, lilaqili, kwa mwenye akili, an yahtamma, afanye ihtimam, liamri dunia, kwa jambo la dunia, liannahu, kwa sababu jambo hilo, yadhuruhu dhuru, wala yanfa'u, wala halinufaishi. Wa humumu dunia, na hamu za dunia, la takhlu, hazitafaraghi, ani dhulmati, na giza, fil qalbi, katika moyo. Wa humumu lakhirati, na hamu za akhira, la takhlu, hazitafaraghi, ani nuri, na nuru, fil qalbi, katika moyo. Wayadhharu atharuhu, na hudhihiri athari yake, fi salati, katika swala. Wa hamu dunia, na hamu ya dunia, yamnauhu, yamzuilia yeye, anil khairi, na kheri. Wa hamu lakhirati, na hamu ya akhira, yahmiluhu, yambeba yeye, alaihi, juu ya hiyo kheri. Walishtighalu, na kujishughulisha, bisalati, kwa swala, ala alkhushu'i, juu ya unyenyekevu. Wa tahsilu lilmi, na kujipatisha ilmu, yanfi lhamma, yaondosha hamu, walhuzna, na huzni. Kama qala sheikhu, kama alivyosema shekhe Alimamu Nasr bnu lhasan Almirghinani fi qasidatin lahu, katika kasida yake. Hii kasida amejitungia yeye mwenyewe, maana yake sawa. Fi qasidatin lahu, amejitungia yeye mwenyewe, ameitunga ni kama yajiambia yeye, asema i'tani, jipotolee, Nasr ibn Hasan, ewe Nasr kijana cha Hasan, bikulli ilmin, kwa kila ilmu, yukhtazan, inayowekwa khazina. Dhaka alladhi, hilo ndilo ambalo, yanfi lhazan, laondosha huzni, wa ghairuhu, na isiyokuwa hiyo, la yu'taman, hayaminiwi. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Wasiwaku, na kupiga mswaki, wa shurbu al-asali, na kunywa asali, wa aklu al-kunduri, na kula kunduri, maa sukari, pamoja na sukari, wa aklu 21 zabibatan, na kula zabibu 21, hamraa, nyekundu, kula yaumi, kila siku, ala riqi, juu ya ute, yurithu al-hifdha, hurithisha kuhifadhi.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Katika mambo yanayosaidia mtu kuwa na hifdhi nyepesi, jana tulisoma kwamba miongoni mwa mambo hayo ni mtu kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu, kujipinda, kuwa na muadhaba, kufuza. Lakini miongoni mwa mambo yanayosaidia sana hifdhi ni kupiga mswaki mara kwa mara. Mswaki mara kwa mara humsaidia sana mtu kuhifadhi. Kunwa asali, shurbu asal, kunwa asali kadhalika husaidia sana mtu kuwa na hifdhi mzuri. Wa aklu kunduri, kula kunduri. Kunduri ni pefu. Pefu sijui nieleze namna gani, mimi pefu naijua, ila si kama nyinyi mwaijua pefu, lakini mkienda kwa hawa matabibu hawa waijua wao. Kula pefu sawa, maa sukari, pamoja na sukari. Pefu ni kama ubani hizi ambazo hutiwa kwenye moto hizi, tufahamiana, ubani ambao utiwa kwenye moto ukatoa harufu huu. Sasa ukiila ile pefu na umeichanganya na sukari husaidia nini? Husaidia naam, huitwa ubani manga Kiswahili, huitwa ubani manga. Sheikh Jamal asema huitwa ubani manga, lakini mkienda kwenye haya maduka wanauza vitu vya tabibu, ukimwambia ubani manga wao wanajua ni ubani. Sasa ule ukiuchanganya na sukari alafu ukaula husaidia sana mambo ya hifdhi. Wa aklu 21 zibibatan hamraa, katika mambo yanayosaidia sana kuhifadhi, kutaka uwe na hifdhi mzuri, kila siku asubuhi au kila siku ule zabibu. Mwazijua zabibu zauzwa, ule zabibu 21, lakini zabibu zenyewe uangalie zile ambazo kwamba ni nyekundu, lakini uzile ala riqi, juu ya ute. Arriq hii ina maana uzile asubuhi, ile ukishakuamka asubuhi yale mate ambayo unao yale, tufahamiana, kabla hujapiga mswaki ukatoa mate yako, kabla huja yale mate ambayo unao asubuhi. Hasa ukipata zile zabibu nyekundu 21 ukala na yale mate arriq, pia husaidia sana kuitengeza hifdhi yako ukawa na hifdhi mzuri. Na hii pia kula zabibu 21 asubuhi ala riqi, sawa, pia nayo amesema yasaidia sana kuondosha magonjwa katika mwili. Na katika mambo yanayosaidia kuondosha, katika mambo yanayosaidia hifdhi ni aklu ma yuqallilu albalghama. Kuna wakati nilieleza balghamu, si ndio? Balgham ni lile kohozi, lile rojo lile ambalo hata wakati mwingine mtu humtapisha, wakati mwingine lile rojo ambalo kwamba huwa liko hapa, lile ambalo ni uzuri mtu akilivuta mara kwa mara akilitoa. Katika mambo yanayosaidia sana kuitengeza hifadhi ya mtu ni afanye bidii balghamu yake iwe kidogo. Balghamu itakuwa vipi kidogo? Kula vyakula ambavyo kwamba huifanyia ile balghamu ikakata ikaingia ndani. Na hivyo vyakula ni vyakula ambavyo havina mafuta, vyakula vikavu vikavu. Kwa mfano kila bofulo kavu, so uitie kwenye chai alafu ule, hiyo haisaidii hiyo. Yaani uchukue bofulo kavu, bofulo au hizi scones utafune vile ilivyo, kwa sababu ukiimeza huwa ya kwaruza hapa, alisa kadhalika. Sasa kama kuna balghamu ya pita yaingia ndani, kisha ile balghamu utakwenda kuifanya haja kubwa, itaisha. Ndizi hizi sawa, kwa wale ambao hukatakata ndizi tu wakazichemsha tu, hawazitii mafuta, kikwetu waziita nini? Kumbu dhahiri. Wamezikata tu ile ndizi ukazichemsha kisha ukala. Zile ndizi zikipita hapa ghaliban huwa za kama za kwaruza, manake sawa. Sasa ile balghamu ikipata kitu kizito kinachoshuka, kile kitu huenda hushuka na ile balghamu. Kwa ile balghamu huingia tumboni, kisha baadaye ukaenda ukafanya nini? Ukaenda ukaitoa kama haja. Kama waweza kuivuta balghamu ukaitoa, haswa majira ya asubuhi, mimbabi aula, pia itoe.
Kwa sababu balghamu humfanya mtu sana akawa ni mwingi wa kusahau. Balgham. Warutubati, na zile rutubati, umajimaji. Mdomo huu mdomo Mwenyezi Mungu ameumba una mate yake special. Tufahamiana? Mdomo huu, ulimi, hivi Mwenyezi Mungu ameviumba tabia yake vina mate yake, vina maji yake maalumu. Na mwanadamu ulimi wake ukikauka mate atakufa. Tufahamiana? Mwanadamu ulimi wake ukikauka mate, yani ikifika wakati ulimi wako hauna mate kabisa, tutakuzika. Kwa sababu ili huu ulimi ni mpaka uwe na matemate hivi hivi ulivyo na matemate. Sasa haya matemate yakizidi ndio rutubati hiyo. Haya majimaji kwenye mdomo yako yakizidi, hiyo ndio nini? Ni katika mambo ambayo kwamba yamfanya mtu akawa ni mwingi wa kusahau. Tufahamiana? Kwa hivyo pia nao jaribu upate vyakula vile vikavu vikavu ambavyo vitakuwa vikipunguza mate yako ya mdomoni. Haya ni katika mambo ambayo kwamba hurithisha kwa hifadhi. Katika mambo ambayo hurithisha mtu kusahau, kwanza ni maaswia. Maaswia ni mkono kwa mkono, humfanya mtu akawa yasahau ilmu. Wa kathratu dhunubi, madhambi mengi. Wewe una madhambi tele, kila dhambi ukiulizwa wewe ni mudhiri katika hilo dhambi. Tufahamiana? Watu wajaribu ya mamudhiri wa madrasa na maskuli, wewe ni mudhiri wa nini? Mudhiri wa madhambi. Humfanya mtu akasahau. Alhumum, hamu, stress nyingi. Wewe ni mwanafunzi lakini una stress karibu na zote. Alahzanu, huzni, kila wakati moyo wako hauna furaha, pia humfanya mtu akawa tena huzni zenyewe basi fi umuri dunia, katika mambo ya dunia. Wa kathratul ashghali, wingi wa shughuli, wala alaiqi, na vifungamanizi. Yeye wewe ni mtu, acha nitumie lugha ya siku hizi, wewe ni kirango. Wewe nani? Ni kirango. Yaani wewe wasoma, lakini tuko darasa sasa, baada ya alfajiri tusoma. Ukimaliza darasa tu, kuna mahali kuna kishughuli mpaka ukafanye kwanza, kisha uje ukimbie mbio uje madrasa, ukae watu wakitoka fusha saa 4:30, kuna mahali mpaka ndo ukatie siku, vipi mambo hapa. Ukimaliza hapo watu wakitoka saa 6 tu, kuna mahali turudi saa 10, kuna mahali mpaka uende ukahakikishe kuko sawa, ukae kidogo upige gumzo, uende kwenye shughuli nyingi humfanya mtu akawa yuasahau sana. Tofahamiana? Kwa sababu sharti ya ilmu ni upate muda wa kukaa utalii. Ukiwa wewe ni mtu na vijishughuli vingi, na mumeona nyinyi, mimi sitakutaja majina ya baadhi ya talaba ambao wamemaliza, sitakutaja majina. Tuna baadhi ya talaba ambao wamemaliza hapa, walipokuja walikuwa bila bidii, siku walipoanza kuwa virango, huku ni mwanafunzi lakini na huku nje ana vishughuli kibao, ile nuru ya ilmu pap ikapotea. Tufahamiana? Kwa hivyo msiwe nini? Msiwe na shughuli shughuli nyingi, wala msiwe na alaiq. Alaiq manake ni kufungamanisha moyo wako na mambo ya dunia tu. Wewe wasoma, lakini wewe mwenyewe unataka uende shabiki mkubwa wa mpira. Wewe wasoma, lakini wataka wewe uende shabiki mkubwa kuogelea baharini. Wewe wasoma, wewe unataka uende shabiki mkubwa wa hili. Hapana. Tufahamiana? Wa kullu ma yazidu fil balghami yurithu nisyana, kila kinachozidisha balghamu, ambavyo ni vyakula vya mafuta, chochote kinachozidisha balghamu ujue charithisha kusahau. Vyakula vya mafuta vyote vyarithisha balghamu. Tofahamiana? Vyakula vya sukari sukari vyote vyarithisha nini? Chai yarithisha balghamu. Hizi sijui kina ice cream, sijui kina nini hizi, kina biskuti hizi zaleta balghamu. Kila kitu ambacho kina sukari sukari chaleta balghamu, na kila kitu ambacho kina mafuta mafuta chaleta nini? Balghamu. Vyakula vikavu vikavu peke yake ndivyo ambavyo havileti balghamu. Tofahamiana?
Basi akatueleza kwamba huku nyuma ametueleza kwamba mwanadamu asiwe na mafungamano mengi na dunia, kwa sababu kila akifanya mafungamano na dunia, ile dunia mafungamano kama hayo yatamdhuru, hayawezi kumnufaisha. Nafikiri haya ndio mujmal ya yale ambayo kwamba tumeyasoma, na huko mbele zitakuja sababu nyingine za kusahau. Mlango hatujaumaliza bado. Huko mbele tuna mambo mengine ambayo yatakuja, tutayasoma inshallah kama ni Jumamosi. Hayo mambo kadhalika yamfanya mtu akawa ni mwingi wa kusahau. Naam. Mtu akila chakula ambacho kimelala, mtu akila bario humfanya kasahau haraka. Msijisikie kwanza hiyo, lakini huyu bwana ametuambia chochote kinacholeta balghamu. Kwa hivyo kama chakula hicho unachokizungumzia chaleta balghamu, ujue charithisha kusahau. Fahimta? Sina khibra. Kuna mambo mengine ni itikadi nafikiri. Watu na wakati sisi tukikulia tulipokuwa ni wadogo, tukila chakula tukiwekea kichwa cha samaki, kila mmoja hataki kukila kichwa cha samaki, kwa sababu wakati ule tulikuwa tumepewa fikra ya kwamba ukila kichwa cha samaki utasahau masomo. Kwa wakati ule, nasema kwa wakati ule tulipokuwa ni wadogo, tulikuwa tumepewa fikra hiyo, mpaka mama zetu walikuwa wajua hawa kama kitoweo ni samaki, basi kichwa kitoe kabisa wakile wao, manake kija kwetu hakuna atakayekila, kwa kuwa na zile fikra ambazo tumepewa kwamba ukila kichwa cha samaki utasahau nini? Masomo. Tufahamiana. Sasa mambo mengine huwa ni maneno ambayo kwamba tulikuwa tukiyasikia, ama katika tunazosoma kwenye kitabu mimi sijaiona mpaka sasa kwamba kula chakula kilicholala humfanya mtu akawa nini? Akawa ni mtu wa kusahau. Tumemaliza nafikiri. Naam, Abdul Latif.
Tofauti ya maasi na madhambi.
Tofauti ya maasi na madhambi zote ni hizo hizo moja. Sawa. Zote ni hizo hizo moja. Ingawaje kwenye Qur'ani zimetofautishwa. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu alipoyazungumza madhambi ameyazungumza na majina mengi. Khatia ni dhambi, maasiya ni dhambi, hiyo adhambu ni dhambi. Na bila shaka iko tofauti yake kilugha, lakini sikuisimamia kwa wakati huu. Iko tofauti yake kwa sababu ukisoma kwenye Qur'ani madhambi yameelezwa kwa takriban kama sampuli 12 au zaidi. Tufahamiana, yani hayo hayo madhambi lakini yametoka majina mbalimbali, na yasingelikuja na majina mbalimbali ila ina maana kila jina lina maana yake. Inshallah tutaziangalia ikiwa tutakumbuka katika baadhi ya durusi tutakuja kuzisoma inshallah. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana anfa'na. رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا وذكر. رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما دائما وخلت قياما علماء نحظى بالخير نكفى كل شر. اقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا، والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام وعلى الصحب المصابيح الغرر. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما.
رب زدنا علما وارزقنا فهما، رب زدنا علما وارزقنا فهما. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.